Habari yako mtazamaji, karibu tena NATUREMED Supplies kwenye chaneli yetu inayohusiana na masuala ya afya. Leo tutazungumzia fibroid, uvimbe kwenye kizazi ambao unawasumbua sana wanawake wengi duniani. Je, umewahi kusikia kuhusu uvimbe kwenye kizazi maarufu kama fibroid? Unajua kuwa zaidi ya 70% ya wanawake wanapata uvimbe huu katika maisha yao. Lakini nini chanzo cha fibroid? Je, inatibika? Na je, inaweza kuathiri uwezo wa kupata watoto? Usijali, leo tutajifunza kwa kina kila kitu unachohitaji kujua, kuanzia dalili, sababu, madhara na matibabu, na hadi jinsi unavyoweza kujikinga na tatizo hili. Kaa tayari na hakikisha unatazama video hii hadi mwisho, kwa sababu tutakupa suluhisho kamili kutoka NATUREMED Supplies, kampuni iliyojikita katika tiba za asili na kujali afya yako. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Namba 1, fibroid ni nini? Fibroid ni uvimbe wa misuli laini unaoota ndani ya ukuta wa mfuko wa uzazi wa mwanamke. Kwa lugha rahisi, unaweza kufananisha na donge la nyama linalokuwa katika sehemu isiyotarajiwa ndani ya mwili wa mwanamke. Ingawa fibroid sio saratani na mara nyingi hazileti madhara makubwa, ila zinaweza kusababisha maumivu na matatizo mengine ya kiafya. Hili ni tatizo linalowaathiri mamilioni ya wanawake duniani na hasa linawakuta wanawake wenye miaka 25 hadi 50. Kuna aina tofauti ya fibroid kulingana na mahali zilipoota ndani ya mfuko wa uzazi. Namba 1 ni intramural fibroid. Hizi hukua ndani ya ukuta wa mfuko wa uzazi na zinaweza kufanya tumbo lionekane kubwa. Namba 2 ni subserosal fibroid. Hizi hukua nje ya mfuko wa uzazi na zinaweza kusababisha madhara kwenye viungo vya karibu kama kibofu cha mkojo. Namba 3 ni submucosal fibroid. Hizi hukua ndani ya mfuko wa uzazi na mara nyingi husababisha kupata hedhi nzito na kushindwa kushika ujauzito. Unajiuliza nini sababu aina hizi za uvimbe kuota? Twende pamoja ili ujifunze zaidi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Namba 2 ni dalili za fibroid. Kama una fibroid unaweza usitambue kwa haraka, kwani mara nyingi hazina dalili za awali, lakini pale zinapokuwa kubwa au zinapokuwa sehemu nyeti katika kizazi zinaweza kusababisha dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni hedhi nzito au inayodumu kwa muda mrefu. Ikiwa unatumia pedi nyingi kuliko kawaida au unakumbana na upungufu wa damu, inaweza kuwa ni dalili za fibroid. Namba 2 ni maumivu ya tumbo na mgongo wa chini. Uvimbe unapokuwa unaweza kushinikiza mishipa ya fahamu na kusababisha maumivu makali. Dalili ya tatu ni kukojoa mara kwa mara au shida ya haja kubwa. Ikiwa una fibroid zimeshinikiza kibofu cha mkojo au tumbo, unaweza kuhisi kukojoa mara kwa mara au kupata shida ya choo. Dalili ya nne ni kuvimba tumbo na kuhisi uzito. Baadhi ya wanawake huonekana kuwa na ujauzito kwa sababu ya uvimbe. Dalili ya tano ni kushindwa kushika mimba au kuharibika mara kwa mara. Fibroid inaweza kuzuia mimba kutungwa na kuathiri ukuaji wa kijusi. Ikiwa unapata dalili hizi usizipuuze, ni vyema ukapata uchunguzi mapema ili kupatiwa matibabu. Namba 3 ni jinsi ya kugundua fibroid. Ili kuthibitisha kuwa una fibroid, madaktari wanaweza kutumia vipimo vifuatavyo. Kipimo cha kwanza ni ultrasound. Hii ni njia ya kawaida inayoonyesha ukubwa wa eneo la uvimbe kwenye kizazi. Kipimo cha pili ni MRI, hutumika kwenye fibroid kubwa zaidi ili kupata picha ya ubora wa ndani. Kipimo cha tatu ni hysteroscopy. Hizi ni kamera ndogo zinazoingizwa kwenye mfuko wa uzazi ili kuchunguza sehemu ya ndani. Namba 4 ni fibroid zinavyoweza kuathiri mimba. Fibroid zinaweza kuathiri uwezo wa kupata mimba, lakini si kila wakati. Fibroid ni uvimbe usio wa saratani unaotokea kwenye mji wa mimba. Athari zake zinaweza kutegemea na mambo kadhaa kama ukubwa, idadi na mahali ulipokuwa. Ikiwa fibroid zinakuwa ndani ya ukuta wa mji wa mimba, zinaweza kuathiri uwezo wa yai lililorutubishwa kujishikiza. Fibroid zinazokuwa karibu na mirija ya uzazi zinaweza kuziba njia ya yai kufikia mfuko wa uzazi. Fibroid kubwa zinaweza kubadili umbo la mfuko wa uzazi, jambo ambalo linaweza kufanya iwe vigumu kushika mimba au kusababisha miscarriage, mimba kutoka mapema. Hedhi isiyo ya kawaida au nzito inaweza kuathiri mzunguko na nafasi ya kushika mimba. Namba 5 ni jinsi mimba inavyowezekana ikiwa na fibroid. Wanawake wengi wenye fibroid bado wanaweza kushika mimba na kupata ujauzito wenye afya. Hata hivyo, fibroid zinazohusiana na matatizo ya uzazi, kuna matibabu yanayoweza kusaidia kama vile dawa husaidia kudhibiti dalili kama hedhi nzito na maumivu, lakini haziwezi kuondoa fibroid. Upasuaji mdogo, hii ni njia ya kuondoa fibroid bila kuathiri uzazi. Hysterectomy, hii ni njia ya mwisho ambapo kizazi kinaondolewa kabisa kwa wanawake wasiotaka kupata watoto zaidi. Namba 6 ni namna kujikinga na fibroid. Njia bora kujikinga na hatari ya kupata fibroid ni kula vyakula vyenye nyuzinyuzi na mboga za majani na matunda. Epuka vyakula vyenye mafuta mengi na sukari nyingi. Fanya mazoezi mara kwa mara ili kupunguza uzito wa mwili. Epuka msongo wa mawazo kwa kutafuta muda wa kupumzika na kushiriki katika shughuli za kufurahisha. Jinsi NATUREMED Supplies inavyowasaidia wanawake wanaopitia changamoto ya uvimbe. Kwa wale wanaotafuta njia za asili za kusaidia kudhibiti fibroid, NATUREMED Supplies inatoa suluhisho la mimea tiba inayosaidia kurekebisha homoni na kudhibiti uvimbe. Bidhaa zetu ni mchanganyiko wa mizizi ya asili na husaidia kupunguza uvimbe na kurekebisha mzunguko wa hedhi na kudhibiti maumivu. Bidhaa zetu hazina kemikali na zinapatikana kwa ubora wa hali ya juu na kutenda kazi kwa ufanisi.
Ikiwa unatafuta njia mbadala za tiba, wasiliana nasi kupitia namba 07 48 29 41 13. Fibroid ni tatizo linalowakumba wanawake wengi, lakini kwa maarifa sahihi na matibabu unaweza kuishi bila hofu. Ikiwa unapitia tatizo hili au una mtu anayekabiliana nalo, wasiliana nasi mara moja ili kupata msaada wa ushauri na matibabu. Ikiwa umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona video zetu pale tunapoziupload. Toa maoni yako hapo sehemu ya comment, like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuelimisha zaidi kuhusu fibroid. Kumbuka, NATUREMED Supplies inahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Asante kwa kutazama, endelea kukumbatia chaneli yetu ili kupata maudhui zaidi ya afya. Tukutane kwenye video ijayo.